Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana Harmonize amezungumza au ameweka wazi kitu ambacho kiukweli watu wengi sana nadhani wamekuwa wakiibisha kuhusiana na swala hili. Umeona bwana, tunavyofahamu ni kwamba kwa kawaida vijana bwana wakiwa na maisha mazuri, afya njema na vitu vingine kama hivyo vya kidunia, yani una pesa na nini, basi kwa kawaida ni kwamba starehe mojawapo kubwa sana ya vijana ni wanawake, mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize amezungumza kwa mara ya pili sasa hivi. Kama unakumbuka vizuri, mnamo mwanzoni kabisa wa mwaka huu alishawahi kuliweka wazi swala hilo hilo wakati ameanza tu kutangaza kwamba yuko single, lakini this time around tena ikiwa ni tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu hapa 2023, Harmonize amerudia tena kauli yake ile ile ambayo inahusiana na suala la yeye na jinsi ambavyo anavyomanage swala zima la matamanio au hisia za mwili wake dhidi ya mambo hayo ya mapenzi mapenzi na nini. Anadai kwamba yeye ana uwezo wa kufocus kwa muda mrefu sana kuliko wavulana wengine, kitu ambacho Harmonize ameandika katika kurasa wake wa Instagram ambapo ndo kimezua mjadala mzito sana huko mitandaoni ni kwamba Harmonize bwana ameandika kwamba yeye ana uwezo wa kukaa kwa muda wa siku 30, 30 days, bwana, yani mwezi mzima bila kukutana kimwili na mwanamke yoyote. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameandika kupitia Insta story yake, na wadau kiukweli hawajaelewa kabisa hili swala, yani wamebisha, wamepinga. Nitakusomea pia comment za watu ambavyo wamelipokea swala hili, lakini pia ngoja kwanza nianze kwa kukusomea kitu ambacho Harmonize amekiandika katika Insta story yake. Harmonize ameandika hivi: yes, naweza 30 days bila kukwichikwichi. Umeona? Yani amesema kwamba yeye anaweza kukaa kwa muda wa siku 30 bila kufanya mapenzi. Akaendelea kusema kwamba kozi sipo na yoyote kwa sasa. Harmonize leo hii tena amerudia kutangaza kwamba yuko single this time around. Hii ni kwa mara nyingine tena baada ya kumwona akiwa yuko close na wadada kadhaa, lakini leo amerudia tena kusema kwamba yeye yuko single. Akasema kwamba because sipo na yoyote kwa sasa, long distance relationship, you will never ever see any girl to my house till ndiyo mwanamke wa maisha yangu. Umeona bwana, amesema hivyo kwamba kwa sasa hivi yupo katika mahusiano ya long distance relationship. Hapa bwana napo pia na yeye anatumix. Umeona bwana, anasema kwamba kwa sasa hivi yeye yupo katika mahusiano ya mbali, yani mpenzi wake yuko mbali. Hapa nadhani atakuwa anamzungumzia Fiona au Yolo the Queen. Kwa anadai kwamba kwa sasa hivi anataka akae mwezi mzima bila kuwa na mpenzi au bila kukwichikwichi huku Bongo, kwa sababu mpenzi wake yuko mbali. Kwa hiyo yeye yuko katika mahusiano na mwanamke ambaye yuko mbali na yeye, yani kwamba mwanamke yuko Kigali Rwanda, yeye yuko Tanzania. Kwa hiyo anataka kwamba kwa sasa hivi anataka akae peke yake, na pale nyumbani kwake amesema kwamba hutomuona mwanamke mwingine yeyote pale nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam, kutokana na kwamba anadai kwamba atakayekuwa anaingia nyumbani kwake ni mke wake tu. Unaona bwana, hicho ndo kitu ambacho amekiandika hapa Harmonize. Ameandika kwamba, ngoja nirudie, kwamba you will never ever see any girl to my house, yani hutomuona mwanamke mwingine yeyote nyumbani kwangu mpaka nitakapokuwa na yule mwanamke wa maisha yangu nitakayemuoa. Unaona? Akaendelea hapa Konde Boy kusema kwamba mwanamke anayeruhusiwa kuingia Konde Village, yani nyumbani kwake pale, ukiachilia mbali familia yangu, basi awe mfanyabiashara au rafiki yangu. Tena sio rafiki tu, awe rafiki yangu sana, yani best friend forever, yani BFF. Na anasema kwamba na iwe kwa sababu maalum. Umeona? I'm single again. Amerudia kwamba yeye sasa hivi bado anaendelea kuwa single, back to the street. Anarudi tena mtaani. Akaendelea kusema kwamba let me take this Bongo Flava to the top, acha mimi niipeleke hii Bongo Flava mbali zaidi, how I can, to the top how I can. Kuanzia leo sitaki tena maswali yasiyohusiana na muziki. Konde Boy afu akatagi pale Konde Gang akasema kwamba my Sweden people get ticket here, see you soon, hit the link.
Umeona bwana, na ametangaza pia kwamba ana show yake ambayo anataka kwenda kuifanya huko Sweden. So hivyo ndivyo mambo ambavyo Harmonize ameyaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na michongo ambayo ameamua sasa hivi roll nayo, kwamba ameamua awe yuko single, hataki tena mambo ya mapenzi, mambo ya kukwichikwichi, na amedai kwamba anaweza kumanage kwa siku 30, yani mwezi mzima mnyamwezi anaweza kukaa bila kukutana na mwanadada. Umeona bwana. Haya, sasa ngoja tucheki hapa comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii topic au hii mada ambayo Harmonize ameizungumza. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli huyu jamaa anatuchanganya, mara yuko single wakati juzi tu alikuwa anamsifia Yolo. Umeona, kwa mtu anasema kwamba mpaka useme bado hujasema. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amekuja kusema kwamba bwana, tunakubali kwa vitu ambavyo unavyoviandika japokuwa hatuelewi, tunakufuatilia hivyo hivyo. Umeona bwana. Haya, so hii issue tukifikiria kiundani kidogo ni kwamba Harmonize bwana, kama unakumbuka vizuri, tulimuona akiwa yuko close na wakina Rushaina. Kama unakumbuka tulimuona Harmonize akiwa yuko karibu sana na wakina Rushaina. Pia tukamuona katika party yake ile ya Single Again Remix, ilikuwa inaitwa Remix Party, afu akafanya All White Party, tulimuona akiwa yuko karibu sana na Feza Kessy. Umeona bwana, alikuwa yuko karibu na Feza Kessy, then tukamwona tena akiwa yuko karibu na Rushaina, tukamwona yuko karibu na Hamisa, tukamwona ni yuko na wanawake wengi sana hapa Bongo, yani wote hao alikuwa yuko very close now, bila kumsahau Yolo the Queen ambaye alikuja akakaa huku Tanzania kwa muda kama wa siku 4 hivi, alafu akabounce. Na yeye mwenyewe pia Harmonize alikuwa akimzungumzia sana Yolo the Queen kwamba ndiyo mpenzi wake kwa sasa hivi, lakini leo hii bwana tena amekuja kusema kwamba yuko single na ana uwezo wa kukaa kwa muda mrefu bila kukutana na mwanamke, na akasema kwamba pale nyumbani kwake watakaokuwa wanaingia ni wanawake ambao ni ndugu zake na either awe rafiki au business partner, na wanaenda kufanya vitu vya muhimu vya kibiashara. Umeona bwana, na amedai pia hataki tena kuulizwa mambo ya mapenzi mapenzi. Yeye anachotaka sasa hivi kuulizwa ni kuhusiana na mziki, kwa sababu ameamua focus kwa ajili ya kuipeleka Bongo Flava kimataifa. Akamalizia na ujumbe kwamba ana show Sweden, kwa hiyo wadau wake wa Sweden waanze kununua ticket. So hii inawezekana ikawa ni publicity stunt tunaziita, kwamba Harmonize anaweza tu akawa anazungumza tu haya ili mradi tu azungumziwe, lakini main point yake ilikuwa ni kuhusiana na hiyo show yake ya Sweden. Umeona? Kwa sababu haiwezekani huyu jamaa kukaa single tena kwa mara nyingine, kwa sababu hatuwezi kujua yani kwa kipi hasa, yani nini ambacho kimemkuta. Kwa kipindi kile unaweza kusema kwamba alipitia mazito labda wakati yuko na Kajala, then akaamua kidogo take time kwa ajili ya kureflect ili aweze kumove on na maisha yake, lakini kwa sasa hivi hakuna sababu ya kusema kwamba eti anataka awe single, sijui, lakini inaonekana kama tu Harmonize amefanya hivi kwa ajili tu ya kucheza na akili za wadau, akili za mashabiki kwa ajili ya kupromote show yake ya Sweden. Hivyo ndivyo mimi nilivyodhania, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.